Karibu ndugu mtazamaji wa AC Company TV. Kama kawaida yetu tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini, jijini Uvira. Mimi niliyoko mbele ya kamera niite Asmani Rosha, nyuma kamera piko ndugu yangu ambaye anajulikana kwa jina la Naturel. Kama unavyoshuhudia nyuma yangu hapa, tuko ku Centre de Santé de Référence Saint Paul, ambapo tumekuja hapa ili kuona hali ya watoto wawili ambao mpaka sasa hivi wanaonekana wote wako hapa na wanaugua, hawana watu wazazi na hawana pia watu wa kuwachunga. Tutapata nafasi pia kujua maisha yao, wanaishije nyumbani kwao na walikuwa wanaishi wapi na nini kilichowafanya mpaka wawe hapa na wakose watu wa kuja kuwaangalia. Kwa hayo na mengi, endelea kuungana nami mtangazaji wako wa kila siku Asmani Rosha kwenye AC Company TV. Bila kusahau AC Company TV ni moja katika vipengele vya ACSFT ambayo ni AC Company Faith in Tomorrow Incorporated, ambayo ndio inatufanya sisi kuja hapa, na tumekuja hapa na kipengele kingine cha ACSFT ambacho kinajulikana kwa jina la Service Social, ndio ambayo imetufanya sisi tuwe hapa, na tumekuja kuangalia jinsi gani hali ya watoto hao inaendelea na wanaishije, vipi maisha yao ya hapa hospitali, wanasaidiwa na nani ama wanakulaje, maisha yao yakoje. Vyote hivyo endelea kuungana nami ili upate kujua vingi zaidi.
Mgoli. Msingo. Nywela Mbere. Lambert producteur wa AC Company. Iyo TV umloza. Umloza TV AC Company TV. Ah, yeyo umubona. AC Company TV chaguo la wengi. Yeyo. Sawa sawa sho. Sawa sawa mama, sawa naisha.
Maisha yangu
Mtazamaji wetu wa AC Company, kama tulivyokuambia mwanzo kuwa tutapata nafasi ya kuona watoto ambao wako hapa hawana malezi, hawatujui wanaishije, na huyu ambaye tunaona hapa, mnaona hapa karibu yangu, atapata nafasi ya kueleza nusu ya maisha ya watoto mpaka wafikie kuwa hapa kwenye hospitali ya Saint Paul. Jambo mama.
jambo sana.
Labda ungejitambulisha kwa majina kwa wasiokufahamu.
Mimi jina langu Feza Juma.
Ndio. Na labda tungetaka kujua leo, tumekukuta hapa hospitali na hawa watoto, labda wewe ungejitambulisha ni nani kwa hawa watoto?
Mimi siku ndugu yao hata umoja. Ni watoto tu mimi niliogota. Ndio tulikuwa tunaishi na tate yao. Kila mtu akaenda kivyake. Mimi kwenye naishi huko nani? Na kushishi. Ndio wenyewe wanaishi huko.
Na ilikuwaje mpaka wewe mtu ambaye uko kushishi ukaonekana hapo unasaidia hawa watoto mpaka sasa hivi?
Mimi niko mtu wa kutembea tembea. Labda nilikuwa napita kuja kusema wengine wagonjwa.
Ndio.
Ndio nikakuta hapa hospitali.
Ndio.
Kwanza nilianza nilichungulia nikamkuta huyu hapa.
Ndio.
Kaya ya damu ilikuwa magharibi. Nikaona mtoto anabaki mwenyewe hana mtu wa kumchunga. Na mimi niishi na bibi yao vizuri tu.
Ndio.
Hakuna ubaya, hakuna nini.
Ndio.
Na mimi nikabidi nibaki hapa kwenye wako.
Ndio.
Niwakombelezi.
Yaani wewe hivi ndo unakuwa mlinzi wao, unakuwa unawasaidia ama aje?
Mimi ndo nakuwa nawasaidia kama vile mama tu. Ndio na mimi niko mzazi.
Na ndio.
Ni
Na ni watoto wangapi?
watoto wanne.
Na wana wazazi ama hawana wazazi?
Sijui kama watakuwa na wazazi au ala wana wazazi, hawana wazazi.
Ndio. Na huyo tate yao ambao ulikuwa unaishi naye ameendaga wapi?
Sijui. Sijui kwenye aliendaga.
Ukiwa na maana kuwa amekimbiaga watoto ama aje?
Maana tuseme alikimbia watoto. Sijui kwenye aliendaga na mama watoto sijui kwenye aliendaga.
Ndio. Na labda kuhusiana na swala hili ambalo sasa hivi ni ngumu kutokana na wao wote wawili ni wagonjwa, na itakuwaje ili watoke hapa kwenye hospitali?
Naomba msaada muwasaidie. Njoo watoke hapo hospitali. Njoo mimi sina maisha. Maisha yangu mimi nakangaga galete. Nikipata ile angalau mimi nakula.
Ndio. Na hizo galeti ndo zinafanya mpaka na watoto unakuwa unaletea chakula mara kwa mara.
Si hata kazi niko natumika kazi ya kusomba mawe, maji. Saa moja nawacha hapa hivi naenda kusomba maji.
Ndio. Na wewe nyumbani pia una watoto? Una watoto? Una watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Kuchanga na hawa ambao unao pia unawasaidia,
Maana ndo 8.
na hawa wengine wawili ambao wako hapa wako nyumbani kwako.
Wako nyumbani kwangu.
Pole sana kwa mzigo mkubwa ambao uko nao, mtazamaji wetu wa AC Company TV. Kama unavyosikia mama vitoka kueleza kutokana na maisha anayoyaishi na watoto ambao hajui Wametupwa, wazazi wao kama wamekwenda wapi hajui, lakini mama ameeleza kuwa hali ambayo ipo hapa, watoto wote wawili wanaugua na amewakutaga hapa hospitali na hali kama ndo hivyo jinsi ilivyo. Tutapata nafasi pia ya kuzungumza na mtoto ili tupate kumsikia naye pia.
Wow. Naitwa La Blonde Divine Mariana, mtangazaji kutoka AC Company TV. Na hii ambayo unaiona ni AC Company TV ambayo ni chaguo la wengi.
Habari yako mtoto?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Agi.
We ndo mgonjwa hapa? Ndio. Mama yako yuko wapi?
Sijui.
Haujui kwenye mama yako yuko? Mbona mko watoto wangapi kwenu?
Waine.
Wanne. Wangapi ndo wanasoma?
Batatu.
Ndo wanasoma. Na wewe pia unasoma? Somo la ngapi?
La kwanza.
Somo la kwanza. Ndio. Una siku ngapi uko hapa?
Mie. Sijui.
Haujui siku zenye uko hapa. Yo. Na labda ukitoka hapa unafikiaga wapi?
Kwa jirani.
Kwa jirani. Ndo anawalea. Bibi yenu ambaye mlikuwa mnaishi naye aliendaga wapi?
Sijui.
Aliwaachaga tu na akaenda. Sasa unaweza ukawaambia nini ambao wanaokuwa na kuona sasa hivi?
Mama hatuongeaki tena naye na nani na hatutumiaki franga na basi.
Ndio. Mama yenu muongeagi naye na
Na hatuziaki viatu, hatuziaki manguo
Ndio. Wala hata mumu.
na tuangaikiaki.
Na wala hata hao.
Alendaengaka tu.
Mwesa nyisa maisha yenu mnakulaka aje?
Wanatutumiaka chakula ba jirani.
Yaani mnakulaga kama wajirani wanawatumia chakula ndo mnakula. Wewe ni mtoto wangapi mu nyumba yenu?
Mie wa pili.
Yaani mbele yako piko umoja na nyuma yako piko wawili. Ndio. Na hao wakubwa wako wengine wako wapi sasa?
Kwa jirani.
Wanaishi tu kwa jirani. Na kuhusu nyinyi kutoka hapa labda hapa kwa hospitali, mnaweza mkaambia nini wenyewe wako wanawafuata saa hizi?
Sijui.
Haujui cha kuambia? Mtazamaji wetu wa AC Company TV, kama unavyotoka kumsikia mtoto ameshaeleza kuwa yuko hapa sasa hivi na anaishi kwa jirani, familia yao imewaachaga, yani na bibi na mama yao na baba yao wote wamewaachaga na sasa hivi wanalelewa na majirani. Kama kawaida yenu watazamaji wetu wa kila siku, hii ni msaada mkubwa ambao tunaweza tukaomba mfanye kwa watoto. Watoto hapa wanahangaika sana kama inavyoonekana, wako hapo hospitali, hawajui watatokaje hapa. Na nyinyi kama mnavyoendelea, kama mnavyozoea kufanya, endeleeni kufanya hivyo hivyo na mfanye mambo makubwa kwa ajili ya watoto. Tunaomba kuwa watoto hawa ni wawili sasa hivi wote wako hapa hapa kwenye hospitali wanatibiwa na hawajui jinsi gani ambavyo watatoka hapa kwenye hospitali. Kwa hiyo basi msaada wenu utakuwa ni muhimu sana, maana watoto wanasaidiwa saidiwa tu hivyo, kila mwenye moyo wake wa huruma anakuwa anajitolea kumsaidia. Na nyinyi pia endapo mkiona hili swala, tungeomba pia nanyi pia muwasaidie, maana ili ambalo linafanyika hapa ni kwa ajili tu ya msaada. Na labda tungetaka kujua hali ya mtoto sasa hivi, mganga.
Mimi nasema kama mtoto sasa hivi naona hewa inaendelea kuwa vizuri kidogo, lakini ana upungufu wa damu. Ana gramu 8 mkato 8 gram per decilitre.
Ndio, na labda damu hiyo inahitajika kuongezeka.
Ikiwezekana huu utakuwa ni uamuzi wa madokta, wakiona kwamba ni lazima aongezewe dawa za kuongeza damu au anaweza kaongezewa damu, itakuwa sasa ni uamuzi wa dokta mkuu.
Na labda nyinyi ambao mmeshaishi nao hapa hizi siku chache, mnaweza mkatuambia hali yao na jinsi wanavyoendelea, labda kuna watu wengine ambao wanakuja kuangalia ama aje?
Hali ya watoto sasa hivi kulingana na huyu mama ambaye amewaogota inaonyesha kwamba na jinsi sisi waganga tumempokea mtoto huyu, hali ya watoto inaendelea kuwa salama, kwa sababu ilikuwa tatizo la malaria limesumbua watoto, na kwa sasa hivi kunakuwa na changamoto ya kuwapiganisha ili wapate kupata nafuu, na sasa hivi hali ni nzuri.
Ndio.
Wamekuwa afadhali.
Na kwa hao ambao wanaotutazama sasa hivi, wewe kama mganga unaweza ukawaambia kitu gani kuhusiana na hali hii ya watoto ambayo inaonekana ni ngumu zaidi?
Kwa hali ya hii tunahitaji wale wote ambao wanaokuwa na moyo mwema wangetusaidia sana ili wapate kuwezesha kuchunga watoto hawa. Hili litakuwa swala nzuri zaidi kuhusu matatizo ya hawa watoto ambao wameachwa. Ndio.
Ndio, tunashukuru.
Asante sana, nashukuru.
Kutaili ya lunuzuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Jambo mama.
Jambo sana.
Labda kwa majina na wewe pia ungejitambulisha.
Jina langu Esther Bora.
Ndio. Na wewe unawe pia uko hapa kwenye hiyo hospitali na labda unajua sana tangu watoto walivyofika hapa, unaweza ukatuambia kuhusiana na hali ya waliokuja hemo mpaka sasa hivi na vipi unavyojua kuhusiana na maisha yao haswa kwa siku ndogo ambazo mmeshaishi pamoja hapa.
Hawa watoto hawana kuwalea na hawana kuwachunga. Sie wenyewe ndio tuko tunawasaidia kuwaangalia angalia, kuona na shi tuko bazazi na tuko tunawasikilia huruma sana. Hawa watoto walifikaka vendredi huko alikuwa ni maiti. Alifikaka damu inaisha, mai inaisha, hakuna kumwangalia. Tukakuwa tunaanza uliza mtoto mwe banalalisha bamtunze ni nini? Bajirani njo balimuletaka. Njo bakasema bana mama bana baba. Tukasema sasa banaikalaka wapi? Ase hapa yulu. Hakuna mwana bayuwa, njo bakenda kuita mama. Kumbe alikuwa rafiki yake na tate yabo. Njo akamwambia mjukuu wenu anakufa, njo alikia kukutana iko napumua. Njo tukamwambia huko nani? Aseme na shidi niko rafiki yake na tate yabo, na tate yabo hana yake uwezo, bwana yake alikufaka. Njo hivi gisi banaikala kupanga. Iko sa vile make bali bafukuza kule tate naye akakamata njia kama lendaka wapi haijulikani. Njo tukamwambia kumbe utabakiana na watoto hapa. Njo vile gisi mama iko najitolea, hakuya ashinda baangalie kubakogesha kila kitu. Mimi naonekana mama naye hana uwezo. Juu anasema be banamjua anapigaka njo bumagalete. Iko na watoto 8, bake ine na baba watoto 4. Wagisi tulibaona kabisa, Mungu tasaidie na msaada wenu na serikali waendelee sana kushughulikia baba watoto. Habana kubangalia, tuyaona ndugu, atuyaona na mtu hata umoya, ni bajirani tu.
Hasa shirika linalohusika na watoto.
Na labda wewe kiupande wako sasa, na kwa hao wote ambao wanakuwa wanatutazama sasa hivi, labda na serikali pia kwa ujumla, ujumbe gani ambao unaweza ukasimama na ukawaambia?
Mie naweza kusema kwa hali yangu, benye banahusika sana na kusaidia watoto wawasaidie. Jua watoto kabisa ni mayatima, mayatima wengine.
Mtazamaji wetu wa AC Company TV, kama umetoka kumsikia mama ameeleza kuwa hali ya watoto jinsi walivyofika hapa na jinsi walivyopokelewa hapa na matibabu yao walivyoanza kutibiwa, na yote ni kutokana na nini? Hali halisi maisha ambayo wanakuwa wanaishi. Wamefukuzwa nafasi ambayo walikuwa wanaishi, baada ya kufukuzwa bibi yao kama alikulaga kona, mpaka sasa hivi hajaonekana kabisa, hata basi kuja kuangalia hapa. Mama mwenye moyo mwema amejitolea akasema basi hakuna cha kufanya, hawa ni kama wanangu, hawa ni kama ndugu zangu, acha nijitolee kuwasaidia. Mama yule ambaye mmemwona mbele ya kamera yangu. Na hivyo basi akasema kuwa, akaeleza maisha yake kwa kifupi, maisha yake ni ya kuchuuza galete, lakini pesa kutoa hawa watoto hapa kwenye hiyo hospitali itakuwa ngumu. Nyinyi wenye moyo mwema, nyinyi ambao mnanitazama sasa hivi, nyinyi ambao mnaweza mkafanya ili jambo na likaonekana kwa nyepesi zaidi, tungeomba msaada wenu mfanye hichi kitu ili mradi hawa watoto labda waondolewe hapa hospitali waende nyumbani kwao, na wenyewe kama mtoto mwenyewe alivyotoka kuongea, mwenyewe ana haja ya kusoma, lakini sijui kama mpaka sasa hivi anasoma ama vipi. Viatu vyenyewe hana, mavazi hivyo hivyo hana, nguo ambayo alikujaga nayo ndo ambayo yuko nayo mpaka sasa hivi hapa kwenye hiyo hospitali ya St. Paul. Hivyo basi kwa hayo mengi, endelea kuungana nami ili tuende tumfuatilie daktari aliyewapokea na hali yao mpaka sasa hivi na maisha yao ya nyumbani kwao, ili tupate kujua pia jinsi gani walivyoendelea.
Hello everybody, my name is Joseph Nuru Joza, journalist of AC Company TV. The station TV which you watch is AC Company TV, chaguo la wengi. All you're welcoming.
Tuko tayari kwenye ofisi ya dokta ambaye naye pia atatuambia kuhusiana na hali ya watoto hawa ambao mmeshawashuhudia, mmeona jinsi gani walivyokuwa wanajieleza na maisha yao. Atatuambia pia maisha yao ya hapa hospitali yakoje. Jambo pa dokta.
Jambo sana.
Labda Ulisha kwa majina.
Ndiyo, mimi naitwa Dr. Joseph Mbwine, niko medecin responsable au medecin directeur wa centre de santé de référence Saint Paul Uvira.
Na sisi tungetaka kujua kuhusiana na hali ya watoto. Watoto hawa ambao wako hapa hospitali, labda unaweza ukawa umeshafahamu maisha yao kwa uchache, yani kwa kidogo.
Ndiyo, hawa watoto wako watatu na watoto ambao wanaishi bila baba. Mama yao ni mtu ambaye anayezaa hovyo hovyo, na kwa bahati mbaya walikuwa wanaishi na mama, mama naye akaacha na watupilia ndani ya nyumba wote watatu, na wakati alipowatupilia yeye akaenda kule Misisi akawaacha. Umoja wao ambaye anaitwa Agnes Leandre akashikwa na homa kubwa sana na akapata na upungufu wa damu ambao tunaita anemie severe. Ndipo hapo jirani yake huyu mama ambaye mliona yuko naye hapa akamkuta mnyumba, akasema haiwezekani mtoto afie mnyumba. Ndipo pale akasema hapana, ijapo ni watoto ambao waliotupwa ni vizuri ni wabebe ku hospitali. Ndio akamleta hapa huyu mtoto Agnes Leandre. Wakati alimleta na wakatuelezea maisha yake ya kwamba ni mtoto ambaye asiye na baba na ambaye alimeachwa na mama. Sisi kama vile chuo cha afya cha kanisa tukasema hapana, hatuwezi watupilia, ijapo hana malipo, tuko na matumaini kuwa anaweza pata watu ama wafadhili wa kumsaidia. Ya muhimu kwanza tuweze kumhudumia. Ndipo pale tukaanza kumtunza. Tulikuta ni mtoto ambaye amekuwa ashakuwa na upungufu wa damu, naye ni binti mdogo wa miaka 7. Pourcentage yake ya damu ilikuwa kuwa pourcentage 7. Ndipo pale tulimwongezea damu, akaanza kutunzwa pia malaria na fievre typhoide. Na wakati tulipokuwa tukimtunza kwa siku mbili tu tena tukapata habari ya kwamba mdogo yake vile vile naye anaumwa. Yeye ni mtoto mdogo Sandrine Mapendo wa miaka 2. Wamemkuta naye anagaragara mnyumba kwenye mrago akilia akitapika, na wametuletea naye sasa usiku wa kuamkia leo alikuwa na homa ya 40 na kipande moja, donc temperature ya 40.1 degré Celsius. Kwa kumuona naye katika udhaifu ule ule, basi tukasema naye tutamtupilia, tukaweza kumhudumia naye, na mara moja tumekwisha anza deja na ile matibabu kile ya malaria, na vile vile tumempatia pia Hemoforce kwa sababu naye pourcentage ya damu inashuka. Na tumeelewa ya kwamba hizi anemi kwa watoto sio tu kwa ajili ya malaria, lakini zaidi ziko anemi ambayo tunaita anemi carentielle nutritionnelle, ni watoto wanakula vibaya. Kwa bahati nzuri sasa hapo wanafika wanakuta katika service ya pediatrique wengine wazazi, yani huyu akipata ngao lao kidogo anawaita nao wanatumia kwa ile sahani ya wengine. Ndio gisi tunaendelea kujerea watoto wawili katika nyumba hii, katika kituo cha afya hiki, na hata ule umoja naye mwingine anabaki kunyumba naye ni mdhaifu, anapokuja hapa tena naye anatumia chakula hapa hapa tena. Ndio vile
Na tungetaka kujua kuhusiana na hali ya tulipata taarifa kuwa kuna mtoto mwingine ambaye anakuwa anakuja hapa kuja kuangalia ndugu zake, yeye ndo anakuwa analala nao hapa ama huyu mama ndo anakuwa analala nao hawa watoto?
ni huyu mama tu njo anajitolea. Ni mama ambaye alikuwa jirani yao zamani, kwa sababu watoto wanaishi katika quartier Songo, lakini umama yeye anaishi mahali pengine, anaishi katika quartier Mulongo Avenue Shishi. Lakini alipopata habari ya kwamba mtoto wa yule ambaye aliyekuwa jirani wake wanagonjwa, alitoka katika quartier yake akaenda quartier Songo akaleta hawa watoto. Na ni yeye mama njo anawachunga kwa sasa. Mbele yake kulikuwa mjomba hao watoto, lakini ni kijana mvuta bangi, mlevi, tukaona hakuna hata weza.
Na mara mingi alikuwa anakuja tena anapiga piga katoto makofi humu katika hali ya ulevi. Mara moja tukamtoa, na huyu mama njoko na wachunga kwa sasa wote wawili.
Na mpaka sasa hivi watoto hao wanakuwa wanaishi kwa, wakitoka hapa wataenda direct kwa huyo mama ama aje? Wewe labda kimaoni yako.
Bo huyu wao watoto wakitoka katika hospitali ni kugumu, huyu mama hawezi kupokea kwa sababu mume ambaye aliye naye hayazaa naye. Ule mtoto umoja aliye naye wa miaka 18 ni mtoto wa mume wake wa kwanza. Tangu alipoolewa na mume wa pili hawajawahi hata kuzaa naye, na hata ilimletea hata magumu katika nyumba yake. Wakati mume wake alipata habari ya kwamba mke wake anakia lala kwa hospitali na watoto wasio wake, ilimubidi ule mume akuja hapo kwenye hospitali kuangalia hakika, je, ni kweli huyu mama anachunga watoto? Alipofika na kuona hali ya watoto, naye mume wake akashikwa na huruma na akamwachilia ile huru ya kuendelea kuwachunga. Lakini kadiri tuko nasikia wanatuambia kwamba wakishamaliza matibabu, wakipata mtu wa kuwalipia, watarudia tena mahali kwao hapa mkartie Songo ambapo wanaishi wao wenyewe.
Ndio, asante, tunashukuru kwa muda wako mchache.
Asante sana, na mimi nawashukuru ndugu. Okay.
Asante sana mtazamaji wetu wa AC Company TV kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho hapa ambapo tumefikia. Nina imani vingi umevishuhudia na hali ya watoto umeshaishuhudia. Nikujuze tu kuwa mpaka sasa hivi mama ule ameshatumwa kwenda kutafuta mtu wa damu ili kuongezea mtu ule mtoto mwingine ambaye amekuja jana usiku damu naye pia. Hivyo basi mtazamaji wetu wa AC Company, tungeomba kitu kimoja kutoka kwako, msaada wako kusaidia watoto utakuwa umefanya jambo la muhimu sana. Na sisi kama AC Company TV tutakuwa tunakuja mara kwa mara kutembelea na kujua hali ya watoto inaendeleaje, na nina imani kuwa utanufaika vingi vya kutosha. Tunasema kila lenye mwanzo alikosi mwisho, na mimi niliyoko mbele ya kamera ni Asumani Rosha, nyuma kamera yupo ndugu yangu na Tirel ambaye anafanya mimi kuonekana sasa hivi. Najua umesikia maoni ya watu wote. Tukutane kwenye vipindi vingine vijayo kunako majaliwa. Chao.